Nawapongeza pia mabingwa wa soka la Tanzania, timu ya Simba Sports Club kwa kufanikiwa kufuzu kuingia hatua ya makundi katika mashindano ya klabu bingwa Afrika na jana kushinda mchezo wake wa kwanza katika hatua ya makundi wakiwa ugenini dhidi ya klabu ya AS Vita huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nitumie nafasi hii pia kumpongeza sana mtendaji mkuu wa timu hiyo mwanadada Barbara Gonzalez kwa ubunifu wake wa kushirikisha Wizara ya Maliasili na Utalii na hivyo kulipa heshima taifa letu kwa kulitangaza taifa hili kupitia jezi yao kwa maneno Visit Tanzania. Huu ni uzalendo wa hali ya juu ambao unapaswa pia kupongezwa na kuigwa. Mheshimiwa Spika, na tutavuta watalii wengi kuifuatilia nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imeendelea kung'ara pia kwenye medani za masumbwi. Kwa upande huo wa masumbwi, nawapongeza mabondia Mfaume Mfaume kwa kufanikiwa kutetea ubingwa wa East and Central Africa mwezi Disemba 2020. Bondia Ibrahim Classic Mgendera kwa kushinda ubingwa wa World Boxing Federation Intercontinental Lightweight WBF. Lakini vile vile nawapongeza mabondia Tony Rashidi aliyefanikiwa kutetea mkanda wake wa African Boxing Union na bondia Shabani Hamadi Jongo aliyeshinda ubingwa wa WBF International Cruiserweight mwishoni mwa Januari 2021. Bila kuwasahau mabondia maarufu walioonyesha uwezo mkubwa wa kina Hassan Mwakinyo kutoka Tanga, lakini bondia Twaha Kiduku pamoja na Dullah Mbabe ambaye atapanda ulingoni tarehe 26 mwezi wa Februari mwaka 2021.